Refresh.
Stepping on Refresh leo, well, tumepata nafasi ya kupiga story na Aza. Kama umfahamu Aza, let me tell you. Well, Aza amekuwa akitrend sana kwenye mitandao ya kijamii baada ya kufunga ndoa na mzungu ambaye kidogo umri ulionekana kama umesogea, mzee fulani wa kizungu, lakini that's not the story. We know kwamba before that, kipindi cha nyuma ulikuwa katika mahusiano na Lordyz kutoka kundi la Weusi, and by then ilikuwa kitambo sana, ila hii story ni kama iliwapita watu. Of course hatujui sababu za nyie kuachana, tumekuja kushtukizia tu, tunakutana na picha za ndoa yako kwenye mitandao ya kijamii. Hebu tueleze what really went down kati yako wewe na Lordyz.
Yeye ndo aliniacha. Yeah. Naweza nikasema sababu alioniacha labda ni ustar, sikuwa star. Yeah, ni mtu ambaye mimi ni mtu wa kawaida nilikuwa by the time na date na Lordyz, ni kipindi ambacho alikuwa ametengwa sana na marafiki zake, jamii yote ilimtenga, ilimuona ni mwathirika. Pale ndicho kipindi ambacho mimi nilikuwa na mdate, basi nikamsaidia, katoka kwenye mambo ya madawa nini, karudi Dar es Salaam. Actually tulikuwa tunaishi wote Arusha. Then tukaja Dar es Salaam. Tulipokuja Dar es Salaam ilikuwa tuishi wote, lakini tulipokuja Dar akaanza kutoka out na nini, akakutana na kuna wanawake wengine. Kwa hiyo ndo akaona basi labda ndo amepata level zake.
Alright, so sasa hivi umeolewa na mzungu ambaye kimuonekano anaonekana ni mzee sana, na wengi wana judge kama kuna kitu ambacho umekifuata, kama sio pesa basi kuna mambo mengine, masuala ya wazifa tena. In real sense ni kitu gani ambacho kimekuvutia kutoka kwake?
Kitu kilichonivutia ni kwamba ni mwanaume ambaye muelewa sana, ananijali sana, alafu yani naweza nikasema unajua kuna muda nakaa naongea naye, naona kama vile yani naongea na baba yangu, yani very comfortable. Unajua ukiwa unaongea na boyfriend alafu ukiwa unaongea na baba ni vitu vile tofauti. Kwa hiyo mimi nahisi naongea kama na baba yangu, kwa hiyo nakuwa niko very free kumuelezea shida zangu na anazitatua hivyo, yeah. Kwa hiyo ni mwanaume ambaye ananipenda kwa dhati.
Lakini sasa kipindi mitandaoni picha za harusi yako zinasambaa, ulikuwa kimya sana na wala hukutaka kuizungumzia kabisa hii swala. Sasa hivi kitu gani ambacho kimekupush mpaka unaamua kufunguka kuhusiana na masuala haya ya wewe kufunga ndoa, mahusiano yako na Lordyz yalivyoenda, au ni kwa sababu sasa hivi tumeachia kazi?
Wakati naolewa naye actually sikuwa hata nimeandika ngoma. Mimi nimekuja kutoa ngoma juzi tu hapa. Haya, haina hata wiki mbili naweza kusema. Kipindi ambacho kilinifanya yani nimekaa kimya mpaka sasa nimekuja kuongea ni kwa sababu maneno maneno yanaendelea mtandaoni kwamba mimi nimefuata pesa kwa ule mzungu na nini, kumbe mimi nimependana na ule mzee muda mrefu tu sana, watu hawajui. Kwa hiyo watu wasionijua wanaongelea kama vile nimefuata pesa. Kuongea kutoa dukuduku, yani kutoa dukuduku la ya maneno maneno ya mtandaoni, ya, ndo kilichonifanya niongee yani hivi leo. Ya, na watu wasionijua wanajua nimefuata hela, sijawahi kudate mwanaume ambaye alikuwa na hela. Yani naweza nikasema ndo mwanaume wangu wa kwanza ana hela na ndo mume. Umeshaelewa eh? Wanaume wote mimi niliokuwa nao walikuwa na uwezo chini yangu.
Kumaanisha kwamba.
Yani mimi nilikuwa na uwezo juu yao kifedha, yani nilikuwa nawalea. Nilikuwa nawalea.
Refresh.